Kiambu hoye! Kiambu hoye! Ni leo si leo bana? Si ni leo? Ndugu zangu watu wa Kiambu na Nakuru, ndugu zangu wa Kenya, mimi nawaeleza ya kwamba nimesoma hiyo taarifa kwa sababu jambo tunafanya hapa leo ni jambo la kihistoria. Mimi niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha taifa letu la Kenya. Tutatoa Kenya kutoka third world, tutapeleka Kenya first world. Sisi tukiwa hai kwa miaka 30 ijayo, Kenya hii itabadilika. Tutaondoa umaskini, tutahakikisha kwamba kuna nafasi ya ajira ya vijana wetu, tutakuza uchumi na tutakuwa na chakula ya kutosha, Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kiambu na Nakuru na wa Kenya, mnaamini hamuamini? Mnaamini hamuamini? Mnaamini? Mimi nataka niwaeleze leo hii barabara tunajenga hapa kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil, tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. Musikie vizuri. Kutoka leo miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Kwa sababu nimekubaliana na hawa wangwana ya kwamba wakimaliza hii barabara ifike Gilgil, waanze wakuje sasa, waanze ile ya kutoka hapa kwenda chini pale Mai Mahiu kupitia mpaka ifike Naivasha. Tumekubaliana na hiyo ni contractor moja. Mimi tena naenda kuanzisha contractor mwingine leo pale Gilgil. Kuna contractor ananingoja pale saa hii. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Contractor mwingine anangoja pale Gilgil leo. Tunaenda kuanzisha sasa hiyo barabara kutoka Gilgil pale iende Nakuru, iende Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na huyu contractor, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tuko na contractor mwingine ataanzia pale Gilgil na aanzie pia Mau Summit, kwa sababu nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mimi nataka siku ya madaraka. Siku gani? 2027, siku ya madaraka, tarehe 1 mwezi wa 6, mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Wakenya hoye! Inawezekana, haiwezekani bwana? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hii barabara haikwami pale Mau Summit. Tayari wiki ijayo tayari tumepata pesa kutoka watu wa IE Bank, AIB Bank, wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Nyinyi mnanielewa? Tukimaliza hii barabara 2027 ifike pale Mau Summit, wakati.